Shalom, shalom wana wa Mungu. Karibuni tena katika mwendelezo wa masomo na mafundisho yetu kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Na somo letu la leo lina kichwa kinachosema ukombozi kamili au ukombozi uliokamilika. Kama ni mwenyeji, karibu sana, na kama ni mgeni, tunakukaribisha kwa kujiunga nasi katika mitandao zetu za kijamii, Facebook, Instagram na YouTube kwa jina hilo hilo la Ufunuo wa Imani. Na Mungu akubariki. Ambatana nami mpaka mwisho wa somo hili. Ukombozi kamili, ukombozi uliokamilika. Kile ambacho Yesu Kristo alikifanya kupitia kufa, kuzikwa na kufufuka kwake ni jambo la msingi sana kutambulika kwa mtu yeyote anayemwamini. Jambo la msingi la kutambua ni kwamba Mungu hatafanya tena jambo lolote lingine kwa ajili ya wokovu na ukombozi wa mwanadamu zaidi ya yale aliyoyatimiza katika Kristo Yesu. Kila kitu kuhusu wokovu kilishafanyika kupitia Kristo Yesu. Mpaka mwanadamu afikie usahihi wa maarifa haya, atakuwa ametaabishwa sana na pingu za dini. Kwa mfano, angalia hapa. Ukisoma kitabu cha Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20, maandiko yanasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo, si mimi tena ninayeishi, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda na kujitia nafsi yake kwa ajili yangu. Maana ya wewe kusulubiwa pamoja na Kristo ni kwamba kama kusulubiwa kwake yeye Yesu kulikamilika, hatasulubiwa tena milele, na imani yako katika Kristo ni kamili hata milele. Ukombozi aliofanya Kristo ni kamili hata milele. Ukombozi aliofanya Kristo ni wa milele, umekamilika, hauhitaji kuongezwa, na ndivyo ilivyo kamili imani yako kwake, imekamilika, haihitaji nyongeza. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 14, maandiko anasema, kwa maana upendo wa Yesu watubidisha, kwa maana twahukumu hivi, ikiwa mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi wote walikufa. Kwa maana upendo wa Yesu watubidisha, kwa maana twahukumu hivi, ikiwa mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi wote walikufa. Hapo unaona, ulikuwa umekufa pamoja na Kristo, ulipitia adhabu ya dhambi yako ambayo ni kifo katika Kristo Yesu kwa imani. Katika kifo cha Kristo na wewe ulishiriki toba ya dhambi yako kwa imani. Mshahara wa dhambi yako uliupokea kupitia kifo cha Kristo Yesu kwa imani. Kwa kuwa ulishiriki katika kifo chake, ulikuwa umeupokea ukombozi uliopatikana kupitia yeye kwa imani. Hivyo kwa sababu umeshiriki katika kifo chake kwa imani, na ukombozi uliopatikana kupitia yeye umeupokea kwa imani. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 4, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, ili kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, ili kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa utukufu wa Baba, vivyo hivyo nasi tuenende katika upya wa uzima. Haya yote uliyatimiza siku ulipomwamini Kristo, ambayo kwa imani yamekamilika, hayahitaji kuongezwa wala kukolezwa. Ukisoma waraka wa kwanza wa Petro sura ya 1 mstari wa 18, maandiko yanasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au kwa dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa, mmeshakombolewa, si kwa vitu vinavyoharibika, kwa fedha au kwa dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Naamini umebarikiwa na somo hili. Nikutakia siku njema na Mungu awe nawe.